BTVONLINE, we do gospel first.
Wakati tunaanza kutenda.
Can everybody say amen?
Sema amina kwa nguvu.
How? The miracle lives in the movement.
Unajua miujiza inaishi ndani ya kuanza kutenda.
How many of you want to hear this message?
Wangapi wako tayari kusikia ujumbe huu?
Many times when Jesus was around, he asked them to do something they could not do.
Mara nyingi ukiwa na Yesu, Yesu aliwauliza watu wake wafanye kile walichokuwa hawawezi kufanya.
And when they tried to do what they could not do, the miracle happened.
Na walipoanza kutenda kile walichokuwa hawawezi kutenda,
How many of you are getting what I'm saying here?
wangapi mnaanza kuelewa ninachotaka kusema?
The man could not stretch out his hand,
Yule mtu asingeweza kunyoosha mkono wake uliokauka, umepooza.
but when he tried to do what he could not do,
Lakini alipoanza kujaribu kile alichokuwa hawezi kufanya, kisha muujiza ukatokea.
then the miracle happened. And I want to tell you tonight,
Na ninataka niwaambie watu wa Arusha jioni hii,
many of you will do what you cannot do.
wengi wenu mtafanya kile ambacho hamwezi kufanya sasa.
Many of you will do brand new things here.
Mtafanya mambo mapya ambayo hamjawahi kufanya.
Hallelujah.
Haleluya!
Tonight the cripples will try to walk,
Jioni ya leo viwete watajaribu kutembea na ghafla miguu yao itaanza kuwabeba.
and the legs will carry them. Tonight the blind will try to see,
Jioni ya leo vipofu wataona na macho yao yataanza kuona.
and their eyes will open up. Tonight the deaf will try to hear.
Leo viziwi watajaribu kusikia na mabubu watajaribu kuongea, na watakapoanza kutenda hicho kitu, nguvu itashuka na miujiza itatokea.
The mute will try to speak. And when they move, the power will come and the miracle will happen. Can you say hallelujah?
Hebu piga kelele haleluya!
There is power in the movement.
Kuna nguvu katika kuanza kutenda.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
When I was a little boy,
Nilipokuwa mtoto mdogo,
I watched a lot of boxing with my daddy.
nilikuwa naangalia wacheza ngumi pamoja na baba yangu.
My daddy was a very good boxer.
Baba yangu alikuwa ni mpiganaji mzuri wa ngumi.
I loved to see him fight.
Kwa hiyo nilikuwa namwangalia anapoingia ulingoni kupigana.
I'm telling you, my daddy, he could fight.
Na naomba nikwambie baba yangu alikuwa anajua kupigana makonde.
And very often we watched a boxing match together.
Na mara nyingi tulikuwa tunaangalia michezo hiyo ya ngumi pamoja, hiyo mapambano.
And my daddy, he would sit bare-chested in front of the television.
Na baba yangu angekaa hapo mbele ya TV.
And while he watched, he boxed.
Na alipokuwa anaangalia ngumi zikirushwa,
He was boxing as he watched.
na yeye alikuwa anatupa makonde wakati anaangalia.
And I loved to sit next to him when he did that.
Na mimi nilipenda kukaa karibu naye wakati huo.
But then sometimes he would tell me,
Lakini wakati mwingine angeniambia,
this is a fixed fight.
hili pambano limepangwa hili.
We're not going to watch this.
Yaani sina haja ya kulitazama.
How many of you knows what a fixed fight is?
Wangapi huwa wanaelewa maana ya pambano lililopangwa?
Can I see how many of you know, how many of you would know the term?
Wangapi mngejua kinachoendelea kwamba mechi hii imepangwa tayari?
Ah, not everyone, huh?
Sio kila mmoja, si ndio?
Okay, but you see, in boxing, it can be corrupted sometimes.
Unajua katika mapambano hayo wakati mwingine rushwa hutolewa.
They bet money on the boxers.
Kwa hiyo watu wanacheza, wanatabiri, wanabashiri ule mtu atakayeshinda.
And then someone pays one of the boxers off to lose.
Alafu mtu mmoja atamuhonga yule mpiganaji mmoja ili ashindwe.
And that's why we call it a fixed fight.
Na hiyo ndio tunaloliita pambano lililopangwa.
Because someone knows the outcome.
Maana kuna mtu anastukia hii mechi hii ni fake, imepangwa.
There has been a bribe to one of the boxers.
Ameshahongwa huyu. Na ili mmoja wa huyu mpambanaji,
And he is now, he must lose, he must lay down.
kwa hiyo atakachofanya ni kujifanya mpaka ashindwe.
Are you listening to me?
Na nisikiliza watu wa Arusha.
Are you hearing me, Arusha?
Arusha mnanisikia?
Everybody wave at me, everybody wave.
Hebu nipungieni mkono kwa nguvu kabisa.
And my daddy never wanted to see a fixed fight.
Kwa hiyo baba yangu hakuchungulia kabisa kuangalia mechi ya namna hiyo.
But then when I became a believer in Jesus,
Lakini nilipookoka na kumwamini Yesu,
the Holy Spirit spoke to me in a language I could understand.
Roho Mtakatifu akaongea nami kwa lugha ambayo ningeelewa.
How many of you are happy God speaks to us in a language that we can understand?
Wangapi wanafuraha kwamba Mungu anaweza kuongea nasi katika mifano tunayoelewa?
Huh? He speaks to us in a language that can relate to our heart.
Anaongea lugha ambayo inahusiana na wewe.
And he Said to me,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia, Yohanes,
Johannes, since you have believed in Jesus,
inaonekana unamwamini Yesu.
your life is now a fixed fight.
Kwa hiyo sasa maisha yako ni pambano lililopangwa.
Immediately I understood the gospel.
Mara moja nikaelewa maana ya Injili.
How many of you would like me to explain the gospel to you today?
Wangapi wangependa niwaelezee Injili jioni ya leo?
The essence of the gospel is this:
Yaani ukweli na upana wa Injili ni huu,
that when Jesus died on the cross of Calvary,
kwamba Yesu alipokufa katika msalaba wa Calvary
he paid with precious blood,
alilipa kwa damu yake ya thamani,
so that he defeated every devil,
akamshinda kila pepo,
so that no matter the devil that you are going to meet,
ili kwamba haijalishi ni aina gani ya pepo utakutana naye, mara zote utamshinda huyo pepo.
you will always win. Every demon will always be carried out on a stretcher.
Kila mara pepo hilo litabebwa kwa machela, limeshindwa.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
With Jesus, it is finished.
Unajua, ukiwa na Yesu yote yamekwisha.
With Jesus, the battle is already won.
Ukiwa na Yesu vita imeshapatikana ushindi.
With Jesus, the war is over.
Ukiwa na Yesu vita vimekwisha.
With Jesus, it had already happened.
Ukiwa na Yesu yamekwisha kutokea.
2,000 years ago,
Miaka 2000 iliyopita
Jesus paid with blood
Yesu alilipa kwa damu yake
so that you would win the fight of faith.
ili kila mara ushinde mpambano wako wa imani.
Can you say hallelujah?
Piga kelele haleluya!
Listen to me tonight.
Nisikilize jioni ya leo.
This is how it goes.
Hivi ndivyo inavyokuwa.
You still have to step into the ring.
Yaani lazima uingie, lakini ulingoni.
That's part of life.
Ndiyo sehemu ya maisha.
You have to strap your gloves on.
Yaani lazima kila mara uingie ulingoni mwa maisha umejipanga.
And you have to fight in the ring.
Lazima upambane.
You have to be there.
Lazima uwepo.
That's life.
Ndiyo maisha.
How many of you know life is a fight?
Wangapi wanafahamu maisha ni mapambano?
Some of you came here fighting tonight.
Hata jioni ya leo baadhi yenu mmekuja mkipambana.
Right? You came because you were sick.
Umekuja kwa sababu wengine ni wagonjwa.
You came because you were depressed.
Umekuja kwa sababu umeshuka moyo.
You came because your marriage is falling apart.
Umekuja kwa sababu ndoa yako inaporomoka.
You came because you are fighting an addiction.
Umekuja kwa sababu unashindana na madawa ya kulevya ndani yako.
And you have to be in the ring.
Kwa hiyo lazima uingie ulingoni.
And then different demons will come into your ring. That's life.
Na kisha maisha ya mapepo yataanza kukujia ulingoni kupambana na wewe.
Cancer will attack your life.
Kansa itakutokelezea.
And it might be a battle.
Na inaweza ikawa vita ya kupambana na saratani.
But when you believe in the finished work of Jesus
Lakini unapomwamini Yesu Kristo
and the blood that was paid on the cross,
na damu ambayo ililipwa msalabani,
you will always win by knockout.
mara zote utashinda kwa kumwangusha chini adui yako,
Are you getting what I'm saying?
na watambeba kumpeleka nje ya ulingo kwa machela.
It doesn't matter how mean the devil is.
Haijalishi shetani atatokea akiwa jitu kiasi gani, haijalishi atakuja akiwa mbaya kiasi gani,
It doesn't matter how ugly the demon is. Jesus has paid with blood.
Yesu amelipa kwa damu yake. Haleluya!
Jesus has paid the price.
Yesu amelipa gharama.
Jesus is in your ring corner.
Yesu yuko kwenye kona yako ya mpambano.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is on your side.
Yesu yu upande wako.
Take him out. Take cancer out.
Kwa hiyo akishapigwa namna hiyo, saratani imeshindwa, inatolewa nje.
Depression, suicidal thoughts may come into your life.
Mawazo mabaya ya kufa yatakujia,
The demons can look very scary, very ugly, very bad.
na ukiangalia linatisha, linaonekana litakumaliza.
But if you hold on to Jesus,
Lakini kama ukimtazama Yesu utapiga na kummaliza.
you will win by knockout. Can you say hallelujah?
Sema haleluya!
Your life can become a fixed fight.
Maisha yako yanaweza kuwa ni mechi iliyopangwa.
Your life can be one big, it is finished.
Maisha yako utashinda kwa sababu imekwisha.
The Bible tells us faith is the substance of things hoped for,
Biblia inatuambia imani ni bayana au ni halisi ya mambo yatarajiwayo,
the evidence of things that we have not yet seen.
ni hakika ya mambo ambayo hatujayaona.
And in your heart,
Na katika moyo wako
that faith will land.
imani ikiingia, unapomtazama Yesu, yeye ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu,
When you look to Jesus, the of faith, the perfecter of your faith,
yeye ambaye anaikamilisha imani yako, yeye aliyekamilisha imani yako.
the finisher of your faith. If your faith feels weak tonight,
Kama imani yako inaonekana ndogo jioni hii,
let me tell you, Arusha,
lakini nataka nikwambie Arusha,
we are not going to base our faith on our own capacity.
hatuwezi kuilipia imani yetu kwa nguvu zetu wenyewe.
We will base our faith on the finished work of Jesus.
Imani yetu tutaiweka juu ya kazi iliyokamilika ya Yesu.
We will base our faith on the cross of Calvary.
Tutaiweka imani yetu juu ya msalaba wa Calvary.
We will base our faith on the resurrected Jesus.
Tutaiweka imani yetu kwa Yesu aliyefufuka.
Hallelujah.
Haleluya Arusha!
Sometimes you might be down.
Wakati mwingine unaweza ukawa umeanguka, yaani hata wewe umeshindwa maishani, na wanakupiga 1, 2, 3, lakini sikiliza,
You are laying flat out. And they count over you. 1, 2, 3. But I can tell you this. Listen. You will always stand up before they come to 10.
bado kabla hawajahesabu mpaka 10 utainuka.
You will always come off of the ground
Yaani wataona umesimama tena, una nguvu za kuendelea kupambana kabla hawajafika 10.
before they count to 10. Sometimes you might be hanging on the ropes.
Wakati mwingine unaweza ukawa unaning'inia kwenye kamba, umeisha kwenye kamba za ulingo unaning'inia.
You are so exhausted you don't know what to do. But I'm here to tell you tonight,
Lakini niko hapa nikwambie jioni ya leo, Yesu atakuja hata hivyo.
with Jesus you will come off the rope. Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
If you are hopeless tonight, if you feel like you are dying tonight,
Kama una tumaini kabisa, kama unahisi unakufa jioni ya leo,
I have come to greet you from Jesus.
nimekuja kukuletea Yesu.
I have come to tell you from Jesus.
Nimekuja nikuambie kutoka kwa Bwana Yesu mwenyewe.
It was your sins I bore in my body.
Dhambi zako zote nilizibeba juu ya mwili wangu, asema Yesu.
It was your sicknesses I carried in my body.
Dhambi zako nilikubebea msalabani.
I bled for you.
Mimi nilikufa kwa ajili yako.
I died for you. I fought for you. And I won for you.
Nilipambana kwa ajili yako na nikashinda kwa ajili yako.
Can you say hallelujah?
Piga kelele, sema haleluya.
You are always a winner with Jesus.
Mara zote wewe ni mshindi ukiwa
Na mtazamaji wa BTV, ni siku nyingine tena tuko katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid katika mkutano mkubwa sana wa SOS. Huu ni mkutano wa Injili katika jiji la Arusha na tumeendelea kuona mambo makubwa sana yakitokea katika viwanja hivi. Na siku ya leo kama kawaida watu wamempokea Yesu, watu wengi wameponywa, miujiza mingi imetokea katika viwanja hivi, lakini kubwa lingine ni kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha MRISHO Gambo alikuwa katika viwanja hivi na alitoa salamu kwa wananchi wa Arusha kupitia mkutano huu wa SOS. Utamsikia katika clip tutakayokurushia kupitia BTV.
Najuta kuchelewa kushiriki mahubiri haya toka siku ya kwanza. Nimemwambia mwinjilisti pamoja na maaskofu walioko hapa, hata kesho asubuhi naambiwa kuna ibada inaanza saa 1 na mimi nitakuja saa 1 ili nisikose mambo mazuri. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wana Arusha pia kesho wote saa 1 tuwahi kuja hapa, kwa sababu kanisa la TAG ni kanisa zuri. Toka wameanza kuhubiri sijasikia wakihubiri, sijasikia wakikashifu dhehebu lolote, sijasikia wakikashifu kanisa jingine lolote, sijasikia wakikashifu dini yoyote. Wameongea ujumbe wa kuwatia moyo na kuwapa ujasiri wa kupambana na maisha. Ndio maana hata mimi muda wote huu nikasema hapana, siondoki mpaka nifike mwisho. Nilikuwa natamani mhubiri aendelee kuhubiri, lakini kwa sababu ya ratiba zake siwezi kumlazimisha. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana wananchi wa Arusha kwa kuamua kuja kusikiliza neno la Mungu. Tunahitaji viongozi, tunahitaji makanisa mengi kama haya kwa ajili ya kuja kutupa habari njema kuhusiana na Mungu. Waambieni wengine walioko nyumbani wamechelewa, wamekosa ujumbe mzuri sana. Angalau wajitahidi wafike siku ya kesho ili waweze kupata majumuisho ya ujumbe wote uliotolewa kwa wiki nzima. Najua kesho tunaadhimisha maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa letu.
Mwambie hata mwenzio aliyoko nyumbani, hata kama sio kanisa hili, kwenda kusikiliza sio dhambi. Nataka niwahakikishie usalama upo wa kutosha, na kesho pia tutaimarisha usalama zaidi. Muje kwa wingi, mje msikilize neno zuri, mje msikilize ujumbe kuhusiana na mahubiri ambayo atatoa mhubiri wetu. Na kanisa hili pia tunalipenda kwa sababu askofu wake mkuu ni mtu mzuri, ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu mwema na ni mtu ambaye sisi viongozi wa serikali tunamheshimu sana. Lakini pia tunaye askofu wetu Sosi, askofu wetu wa Arusha, ni askofu mzuri sana, tunamheshimu na tutaendelea kumheshimu mkoani kwetu. Nawatakia kila laheri, na waambieni wale ambao wakisikia neno la Mungu linasemwa wanasema ni kelele, hayo ni mapepo, waambieni washindwe kwa jina la Yesu. Asanteni sana.
Thank you so much, Regional Commissioner. Thank you. Thank you for coming. And tomorrow morning is a very
BTV. Lakini mengine ni kwamba kesho ndo kilele cha mkutano huu wa SOS, na kikubwa kingine kitakuwa ni mkutano wa TAG wa miaka 80 ya uwepo wa kanisa hili katika nchi ya Tanzania, lakini pia kitakuwa ni kilele cha miaka 10 ya mipango na mikakati ya maendeleo ya kanisa la TAG. Tutakutana hapa kuanzia saa 1:30 za asubuhi mpaka saa 7 na baadaye jioni kuendelea na mkutano mkubwa sana wa Injili wa SOS, na mtumishi wa Mungu Johannes Amtes ataendelea kulihubiri neno la Mungu. Endelea kutazama BTV, na mimi ni Elia Simon Gumbo, nyuma ya kamera yuko John. Endelea kubarikiwa. Karibu sana.
BTVONLINE, we do gospel first.